Naam.
Yale ambayo naitakidi kwamba Ibn Hazmi yuko kwenye madhhabu ya Dhwahiriyyah katika masail madhhabu ya upande wa kifiqhi ni dhahiri. Lakini katika kupitapita kwangu kwenye YouTube nikamsikia doktori mmoja Bashar Awad, na bila shaka ndio ambaye alifanya tahqiqi ya nadhani Siyaru A'lami Nubala, yuko katika watu waliofanya tahqiqi akiwemo na Shuaib al-Arnaut. Dr. Bashar al-Awad akazungumzia kwamba katika kufanya kwake tahqiqi ya kitabu Al-Muhalla cha Ibn Hazmi, yeye amebainikiwa kwamba Ibn Hazmi makana dhwahiriyyah. Sijui kwamba hili unaweza kuwa uko na faida yoyote ya kutufiidisha hapo. Allah kubariki.
Naam. Mimi hapa nilikuwa na tahqiq mbili ya kitabu Siyar Alami Nubala. Nilikuwa na tahqiq ya majmua min almuhaqiqina bi ishraf Sheikh Shuaib Al-Arnaut, na hii ndo tahqiq nzuri ambayo na wanasihi wanafunzi wakitaka kununua kitabu Siyar Alami Nubala wachukue tahqiq. Maana mimi nishaga nunua tahqiq nyingi kwenye Siyar Alami Nubala, lakini nimekutana kwamba zingine hazina faida kama hii ya hawa jamaa ambao waliikalia kwenye mfuatilio wa Dr. Al-Arnaut, Shuaib Al-Arnaut, na ni Daru Ar-Risala, ni Daru Risala. Naam, Daru Risala, Ar-Risala Al-Alamiya. Hii ndio tahqiqi inadhihirika kama ni njema mno, na pako tahqiqi nyingine napenda kuipitia pitia, lakini tabaa ya tabaa al-hadith, Daru al-Hadith. Hii Daru al-Hadith inapatikana Masri fima adhkur, na hii ulama wanapenda kutuambia kama ni inakuwa ni ya biashara tu, ina biashara. Na aliyefanya tahqiq ni nani? Naam, iko Qahira. La, nilikuwa najua kama hii ndio ya Awad, lakini simuoni Awad. Huenda Awad anaweza kuwa ameshiriki pamoja na hawa ambao wamefuatilia ya nani ya Daru Ar-Risala, huenda, wallahu alam. Na wamejiandika majina yao, lakini wakati hauturuhusu. Tuende tu faida kabira, sio faida kubwa sana hiyo, lakini faida kubwa ni pale ambapo amesema kwamba Imamu Ibn Hazm si dhahiri. Ajib, ajib, kwa sababu Imamu Adh-Dhahabi anasema kwamba mwanzo amesoma Muwatta Malik akatafaqah kwenye madhhabi ya Malik, lakini akanogewa sana madhhabi ya Imamu Ash-Shafi'i, akawa ametembelea madhhabi ya Imamu Shafi'i, baadaye tahawala. Anasema hivyo al-Imamu Adh-Dhahabi, tahawala, akafika na badilika, akawa dhahiri, akawa adh-dhahiri. Hivyo ndio kisa anasema Imamu Adh-Dhahabi. Na sehemu nyingine akasema eti tunukuu kwa herufi kidogo hapo patakuwa na faida. Akasema eti yani kitu kilichomsikitisha sana Imamu Dhahabi kwa Imamu Ibn Hazmi, anasema mutabahirun fi an-naql adimu an-nadhir ala yubsi fihi wa fart dhahiriyya fi al-furu' la al-usul. Eti alikuwa ni bahari katika, na turudie nyuma kidogo, kuna kitu nataka nikaguse hapa. Anasema eti katika elimu za amesoma qad mahira awalan fi al-adabi wal akhbari wash-shi'r, amebobea kwenye adabu na shi'r, wa fi al-mantiq wa ajza'i al-falsafa, akaingia kwenye mantiq na falsafa. Faatharat fihi ta'thiran laitahu salim min dhalik, Ikamwathiri falsafa, laiti angesalimika. Walaqad waqaftu lahu ala ta'lif yahuddu fihi ala al-i'tina bil mantiq wa yuqaddimu ala al-ulum. Nimeona kitabu chake anahusia elimu ya falsafa na anaitanguliza mbele ya elimu zingine. Fataallamtu lahu, nikasikitika. Fa innahu ra'sun fi ulumi al-islam, alikuwa ni kichwa. Ibn Hazm alikuwa ni kichwa katika elimu za Kiislamu. Wale wenye wanasema hata hizi elimu za kizungu ni elimu za Kiislamu, hakuna elimu za Kiislamu za kizungu. Hizi zote ni elimu za Kiislamu, wamechukua wazungu kwetu, sio kweli. Hizo ni elimu za kizungu na elimu za Kiislamu zipo, hadithi, fiqh, Qur'ani, tafsiri mpaka mwisho. Mutabahirun fi naql, alikuwa ni bahari kwenye kunukuu. Adimu nadhir ala yubsi fi, alikuwa hana mwenzake, lakini alikuwa amegandana. Wa farti dhahiriya fil furu, alikuwa amechupa mipaka kabisa kwenye madhhabi ya dhahiriya fil furu la al usul, kwenye fiqh laiti ingekuwa kwenye usul. Wallahi ananifurahisha sana Imam Dhahabi. Akawa ni dhahiria, labda watu wajue maana yake. Dhahiria ni mtu mwenye kuchukua dalili wingi, hataki kutumia logic. Lakini sasa yeye akawa anachukulia dalili wingi, hataki kutumia logic na akili kwenye fiqh. Kwenye fiqh inabidi utumie logic. Yeye akatumia akili na logic kwenye usuli, kwenye aqida, akawa amekosea. Na sehemu nyingine kwenye Siyar Alami Nubala akasema eti nichukue kitabu gani hichi? Sio chenyewe, acha nichukue hichi hapa. Anasema kwenye karatasi ya 190 pale, ni maneno nilikuwa nimenukuu. Yani maanake kwa kifupi hapa Imamu Dhahabi anaonyesha kwamba alikuwa kwenye madhhabu ya Shafi'i, kisha akapendezekewa na madhhabu ya Dhahiri, akaikumbatia, akanusuru. Nimesoma kwenye darasa, nimesoma kiasi fulani katika hiyo point. Akanusuru madhhabu ya Dhahiri mpaka akajulikana kwayo, fausima, hivyo ndivyo amesema Imam Dhahabi, akajulikana kwayo. Yaani ukitaja Dhahiri unamuona Imamu Ibn Hazm. Sasa Dr. Awad aliposema kama hakuwa Dhahiri, la, ni mpaka na mimi nimfuate nijue kwa nini amesema hivyo, ila ambalo yani manake Dhahiri, mimi kwanza siku nimejua Dhahiri, nimejua kwa Ibn Hazm. Hata muanzilishi wa Dhahiri ambaye ni Ali ibn Daud nilikuwa simjui, nikuja kumjua, kumbe huyu ndo mwanzilishi. Kumbe Imamu Ibn Hazm yeye alifata tu. Naam. Kwa hiyo inavyodhihirika, wallahu alam, ni katika madhhabu Dhahiri na ameihuisha Dr. Awad, tujue alikuwa anazungumzia nini na vitu mfuate kwa urefu tujue ni aje. Wallahu alam.
Ye Dr. Awad kwenye hiyo makta hakupanua wala hakuchambua, bali akasema kwamba ametawasaa kwenye tahqiqi yake ya hicho kitabu cha Al-Muhalla, na kwa sasa nadhani kitabu kimekwisha malizika, japo mitandao bado hakijaingia, lakini nadhani madukani kinaweza kikakuwepo. Basi ikiwa mtabahatikiwa kupata faida zaidi, tutaomba tufiidishwe ili tujue uhakika wa hilo. Ama jambo lingine ambalo ningiongezea katika darsa letu, kama tutaruhusika kwa hilo, katika asbabu ambazo umetufidisha kwazo kwamba Imamu Ibn Hazmi amechukiliwa pale Andalus ni kutokana na mgogoro ambao uliopo au uliokuwa baina yake yeye na madhhabu ya Malikia, Na ukatwambia pia miongoni mwa sababu ni ile ya yeye kusali tahiyatul masjid. Alipokaripiwa turu ya kwanza alikaripiwa kwa kutokusali, turu ya pili akakaripiwa kwa kusali, ikawa sababu hiyo. Na pana nyingine ambayo ulikuwa umeigusia lakini kana kwamba vile ukawa umeiacha la kuhifadhini kwenye sala ya jeneza. Na hiyo pia bila shaka imetokea. Imamu Ibn Hazm ameingia kusali sala ya jeneza, wako wanasali, imamu alipoleta takbira ya pili, Imamu Ibn Hazm akaenda kurukuu. Alipoenda kurukuu, shekhe mmoja katika madhhabu ya Maliki ambaye alikuwa hapatani na Ibn Hazmi, pale pale mbele za watu akawa amemkaripia. Basi Imamu Ibn Hazmi akawa amehuzunishwa sana na hilo, na hapo ikawa mwanzo wa mvutano kati ya yeye na yule shekhe. Ikawa yule shekhe akizungumza masala akikosea mbele za watu, Ibn Hazmi anamsahihisha pale pale mbele za watu na kumuonesha kwamba alikuwa anazungumza masala ambayo hayajulikani ndani ya madhhabu ya Imamu Maliki rahmatullahi alaihim. Kadhalika pia miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekewa yeye kuchukiliwa, kudai kwake kwamba kila mtu yuko na haki ya kufanya ijtihad, yani ijtihad ni ya kila mtu, kana kwamba mlango wa taklidi imamu kaufunga. Hilo pia likapelekea kupigwa vita katika nchi hiyo. Ila cha ajabu sasa, kama gisi ilivyosema, vitabu vyake vimechomwa na akapigwa vita, yani baadhi ya vitabu vyake na akapigwa vita, ila baada ya kufa vitabu vyake vilivyokuwa vimebaki vikachukuliwa kwa kabuli kubwa na watu kuvipenda na kuvirudilia kuvisoma kwa sana. Allah awarehemu waimamu wote waliotutangulia, nanyi pia kulipeni khairi kwa faida mnazotufiidisha kwazo. Jazakumullahu khair.
Subhanallah. Katika kitabu chake Siyar A'lam Nubala. Inshallah tutanukuu siku fulani, nilikuwa ahidi nafsi yangu tutanukuu hicho kipengele na hizo sampuli za mafuqaha, ulama, mashehe. Mara nyingi napenda kuambia watu pako watu maduati, pako watu ni maamu, ni maimamu. Sio kila mtu anastahili kujibu maswali, si kila mtu anakuwa shekhe, watu wataki kunielewa. Sababu nukuu kauli ya Imamu Ibn Hazmi, alifika na wagawa mashehe kwenye sampuli tatu. Inshallah kuna siku tutazungumza. Barakallahu fik kwa kutoa hiyo taaliq. Ama jambo la pili linaweza nikaongeza ni swali ulikuwa unatupa hizo faida, nifika napata faida haraka haraka kupiga macho kwenye kuhusu yeye kuwa kwake madhehebu ya Shafi'i, kisha kaenda kwenye dhahiri. Anasema Imamu Adh-Dhahabi, innahu tafaqaha awalan lishafi'i, alikuwa katika madhehebu ya Shafi'i, thumma addahu ijtihaduhu ila alqawli binafyi alqiyas kullihi jalihi wa khafiyihi wal akhdhi bi dhahiri an-nass. Kisha ijtihada yake kampeleka kukataa kutumia logic and qiyas ya hali yoyote, akachukua uwinje wa dalili. Na kwenye sehemu nyingine akasema wamala awalan ila an-nadhari ala ra'yi Shafi'i, mwanzo amemili kwenye rai ya Shafi'i, wa nadala an madhhabihi hatta wusima bihi, akatetea madhehebu ya Shafi'i mpaka akawa anajulikana kwayo. Kisha baadaye akawa na baadhi ya kauli za kukhalifu wengine, thumma adala ila kauli ashabi dhahir, akamili kwenye kauli ya dhahiria. Barakallahu fika wazizi kwa faida hizo, jazakumullahu khair, wallahu alam.
Naam Sheikh, barakallahu fika.